Tunda ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mfupi hivi. Video hiyo akiwa yeye pamoja na mtoto wake. Mtoto huyu amempata na msanii wa Bongo Flava WHOZU. So baba wa mtoto huyu ni WHOZU. WHOZU na Tunda ndo alipata mtoto huyu. Ukicheki kwa kile ambacho amekishare hapa, watu wengi hawajapendezwa na jinsi ambavyo mtoto amekaa sita mbele. So kuna comments za mashabiki hapa ambao ni mashabiki zake Tunda au watu ambao wamemfollow Tunda hapa. Wamekuja kuzungumza ya kwao kwenye comment. Lakini kwanza ni kuwekea usikilize kile ambacho anakizungumza na mwanae, maana yake pia kuna watu wamezungumzia kutokana na kile ambacho mtoto anakizungumza hapa. So sikiliza, afu tunarudi hapa kuja kucheki comment, lakini pia kusikia mtoto amezungumza nini. Sikiliza hapa.
Hey.
You are going to school.
Sitaki shule.
What?
Sitaki shule.
We Lola wewe. Oh. You are going to school.
Sitaki shule.
What?
Sitaki shule.
We Lola wewe. Oh.
Bwana, nadhani umesikia jinsi ambavyo Lola mwenyewe anazungumza, lakini pia kile ambacho anakizungumza mama yake, lakini na ujumbe ambao ameuandika hapa nitakusomea kama hivi. Tunda ameshare video hiyo na kuandika hivi: hey, mtu asionyeshe hii clip dingi yake huko. Asione baba hii. So unajua tena inaweza ni utani mtoto anavyoongea hapo, lakini nadhani umesikia kile ambacho amekizungumza Lola. Watoto bwana hawa, so akiwa mdogo kumkurupusha asubuhi kwa ajili ya kwenda shule inachosha kweli kweli. Kama wewe tu mtu mzima ukiambiwa usome hapo unaweza ukagoma. Sasa kwa mtoto inakuwaje? Lakini mwisho wa siku anazoea, anakutana na marafiki shule na anapenda shule. Kwa hiyo muhimu sana mwanzo mwanzo kumpeleka na kumuonyesha mazingira ili azoee. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida sana sana, lakini pia ni jambo zuri kwa mzazi kuhakikisha anafanya hivi kwa mtoto wake. Kwa si kitu cha kushangaza kuona mtoto mdogo kama hivi anasema hataki shule, inachosha kwa mtoto mdogo. Lakini pia kile ambacho amekiandika hapa Tunda, so kuna comments ambazo mashabiki wamekuja kuweka na mimi nitakusomea tu baadhi ya comment ambazo watu wameandika. Kuna huyu ni Baba Levo hapa, huyu ni mtangazaji wa Wasafi lakini pia ni msanii na utani kidogo na WHOZU. Huyu ameandika hivi: akili za baba yake mtupu, na emoji za kucheka na kuendelea kwa kusema mtakoma, kaisha sema hataki, sasa kama mmechukizwa nendeni mahakamani. Huyu hapa anasema mtoto ana confidence huyu, jinsi ambavyo amezungumza. Huyu anasema jamani, mtoto hakai mbele. Kwa hiyo anasema wazazi wake mlienda shule au mnataka tu mtoto apate shida? Kuna huyu hapa anasema kama unampenda Tunda gonga like, shabiki huyo. Kuna huyu hapa anasema Lola hataki shule, anaitwa Lola huyo mtoto. Kuna huyu anasoma, kuna huyu anasema mbona kaanza mapema.